Hivi ndio maana tumeshaanza maandalizi mapema ya Champions League ya msimu ujao ili twende tukarejeshe heshima yetu na twende tukafanye vizuri. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kujifunza, ni mwaka wetu wa kukosea, ni mwaka wetu wa kujirekebisha kutokana na makosa tuliyofanya. Msimu unaokuja twende tukawe bora zaidi.
Ahmed, gari ikiwa inatembea huku imewasha taa nyekundu inamaanisha pisha mbele, kushakuwa kubaya. Yawezekana na hii ni taa nyekundu Simba mmewasha kwenye ligi.
Yeah, exactly. Kwenye ligi huku ndiko ambako tumewekeza nguvu zetu kubwa. Hatuna kingine cha kupigania zaidi ya mashindano mawili ambayo yapo mbele yetu na moja ambayo itakuja mwezi wa 4 kwa maana ya Muungano.
Kimezima.
Lakini kwa sasa focus yetu kubwa ni ligi kuu ya NBC. Tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye ligi hii, na ndio maana unaona kwenye kila mechi tunafanya balaa kubwa na hatutaki kupoteza hata mchezo mmoja kuanzia hivi sasa, sababu timu tuliyokuwa nayo ni timu kubwa kwa maana ya wachezaji mmoja mmoja. Wachezaji hawa wana level kubwa kweli kweli. Sasa wachezaji wa level hiyo hawatakiwi kupoteza mechi katika ligi ya ndani, itokee bahati mbaya, lakini mipango yetu sisi uongozi ni kutopoteza mchezo hata mmoja. Leo tumecheza mchezo wetu wa 8, tumebakiwa na michezo 22. Malengo yetu ni kushinda michezo yote 22 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Hata wa machi moja
Hayo ndiyo malengo yetu.
Hata wa machi moja.
Michezo yote 22 tunataka kushinda katika ligi kuu ya NBC.
Ahmed, tumeona leo kwenye lineup mlinda mlango namba 1 alikuwa Hussein Abel, lakini pia Alexander. Tujamuona Kasali na hakuwepo kabisa kwenye plan.
Kasali anapumzika.
Kwenye dabi
Hii ni Simba ya asali na maziwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni Simba ambayo yoyote anaweza akapata nafasi akacheza. Kasari amecheza mechi kadhaa hapo nyuma, amepumzika. Abel amechukua dimba lake hii leo, ameondoka na clean sheet. Yani tuna uwezo, yani Simba hivi sasa kama buffet. Umeelewa eh? Ehe, unachagua tu uondoke na sahani gani pale. Lakini Simba sasa imekamilika, Simba sasa ni bora. Usishangae mechi inayokuja asidake Tanja, asidake Abel Hussein, akadaka Alexander. Simba hiyo kaka.
Hilo ndio linakufanya uombe kama kuna uwezekano sheria zibadilishwe.
Ya, hata dakika 90 zenyewe pia ni chache, hatuenjoy vya kutosha. Anicet Oura anahitaji apate walau dakika 280 kukufurahisha peke yake. Sasa ukiangalia, nakwambia, ukiangalia dakika 90, hauenjoy vya kutosha, you need more time. Sasa tena kuna mapumziko, yani una enjoy kidogo dakika 45 mapumziko, tunakuwa hatupati yani ile kiu yetu wana Simba haifiki. Kimsingi ni kwamba mimi ni washukuru wana Simba wote ambao walikuwa nasi kwenye kipindi cha mpito, kile kipindi kigumu, kipindi ambacho unakwenda uwanjani haujui kitu gani kitatokea. Wamevumilia na hatimaye sasa Simba imerejea kwenye ubora wake. Sasa ni Simba ambayo tunakwenda uwanjani ukiwa na uhakika wa kupata ushindi kwa 100%, labda kwa mapenzi yake ya Mwenyezi Mungu iwe tofauti.
Mechi inayofuata Jumamosi, watu wanaona Simba ni kama imeisha maaliza na pengine hakutakuwa na chochote kipya.
Mechi ya Jumamosi kwanza ni mechi muhimu sana kwetu. Bado tunaendelea kupigania heshima ya mnyama na tunafahamu ya kwamba msimu huu kwenye ligi ya mabingwa hatujashinda hata mchezo mmoja nyumbani Benjamin Mkapa. Twendeni tukashinde mchezo huu. Niwaambie kitu kimoja wana Simba, wala wasiangalie impact ya mchezo wenyewe kwamba hata tukishinda hatuendi popote, hata tukifungwa hatuendi. Tusiangalie hiyo. Sisi tumeshakubali ya kwamba mwaka huu tumeanguka. Sasa tuendelee kusimama bega kwa bega na timu yetu. Kwanza twende tukaweke heshima ya Simba yetu Benjamin Mkapa, hilo la kwanza. Lakini la pili, twende tukaendelee kutengeneza morali na winning confidence ya wachezaji wetu. Bado tuna mechi 22 mbele huku. Kwa hiyo lazima tucheze.
mechi dhidi ya Stade Malien kwa nguvu kubwa kama fainali, ili wachezaji washinde. Ni kipimo kizuri kwanza hiko kwetu, ili wachezaji wajione wamefika katika level gani, na nguvu tutakayotumia pale na matokeo tutakayopata pale yanakuja kuakisi maandalizi yetu kuelekea katika kampeni yetu ya kushinda michezo yote ambayo ya ligi kuu ya NBC iko mikononi. Kwa hiyo ni mechi muhimu mno. Mimi ni waombe ndugu zangu wana Simba, kesho tutatangaza kiingilio cha mchezo wetu huo. Ni waombe wana Simba bila kuanza kujadili huo mchezo wala kuanza kuchambua huo mchezo, wewe njoo uione Simba yako.
Hoja ya burudike.
Yani as long as Simba yako inacheza, wewe njoo uiangalie Simba yako. Yani wewe pale usipate matokeo, usipate nini, fuata Simba yako iko pale uwanjani.
Pata furaha.
Twende kwa pamoja tukawatie moyo vijana wetu kwamba tumeanguka pamoja, tunasimama pamoja, tunakwenda mbele pamoja.
Kwa hiyo unaona huu ndio mwanzo mpya wa Simba ile tunayoijua.
Ya. Umeshawahi kuona mfano mgahawa ulikuwa wa zamani unaitwa Mwelondo Restaurant, alafu unaufanyia decoration, unakuja kuongeza kaneno mwanzo hapa, New Mwelondo Restaurant, ndio Simba Sports Club.
Ndio.
Simba Sports Club baada ya kufanya mabadiliko makubwa na wachezaji kujipata, imekuwa ni New Simba Sports, ni Simba mpya.
Simba Sports Club.
Alafu tu Simba mpya ni Simba ya hatari, alafu haishi tu kwenye hatari, ni Simba ya moto, alafu haishi tu kwenye moto, ni Simba inayotisha vibaya mno.
Bwana, kuna shabiki alisema mnyama hawezi akatoka kimataifa alafu timu nyingine zikabaki salama.
Sasa hiyo tu reserve,
Tuweke akiba
tuweke akiba,
Ulivyoongea ni kama umeipania.
Kwa tabasamu.
Hiyo tutaitengea muda.
tutatafutana baadaye tuje tuzungumze, tufanye round up, tathmini ya msimu huu umekuwaje.
hiyo Jumatatu semaje?
Lakini unasikia faraja semaji.
Kwa sasa lakini kwa sasa hebu tuache kwanza, kwa sababu hata mimi mwenyewe ama sisi wenyewe Simba tuna mechi ngumu. Stade Malien ametushangaza sana. Kwa hiyo hebu tuache tumalize hichi kibarua, alafu baada hapo tutakuja kujadili vizuri msimu huu umekuwaje. Hapana, mimi nikiamua kufyatuka waga nafyatukaga kweli.
Tunaogopa risiti.
Semaje?
Ndio maana nasema mechi ya Jumamosi inanitia uzito wa nafsi. Kwa hiyo nipeni muda kidogo nimalizane nao Jumamosi. Baada hapo nitakuwa huru kuizungumzia Simba yangu na tathmini kwa jumla ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu.
Alafu Jumatatu.